Unajua nikwambie kitu mpenzi wangu. Binafsi sio kama sikupendi. Nakupenda sana tu. Lakini nina wasiwasi. Nahisi kama mume wangu ameanza kujua.
Ah, kumbe ndo hilo hilo wewe lisikupe shida bwana. Umesikia? Mimi mtu wako mimi namuona kama boya tu. Kwa sababu mimi si nimekupenda wewe. Na wewe si umenipenda mimi.
Ndio.
Yaani kwa kifupi tumependana. Haina shida, yeye atakufukuza fresh tu. Nidhani mimi niko na wewe na wewe uko na mimi. Yaani kwanza ukiwa na mimi utaenjoy vitu vingi sana. Mimi ndo nakwambia sasa, kuwa na amani, kuwa huru.
Wow. Haya, basi acha mimi niendelee kusikiliza wewe tu.
Alafu sasa umeona sasa hali ya hewa yenyewe hii. Si ushaelewa?
Nilijua tu. Una kitu gani kingine zaidi ya hicho?
Sasa kama ushajua, maelezo mengi ya nini? Twenzetu ghetto.
Sawa, twende. Mimi mwenyewe nilikumiss lakini.
Kweli?
VANESSA. Ehe. Hivi VANESSA, unaona ni haki kabisa unachokifanya? Unanitendea haki kabisa mume wako? Eh? Umeondoka, hujaacha funguo, umenifungia mlango. Humu ndani leo hakujapikwa. Umeondoka asubuhi, muda huu ndio unarudi. Mume wako sijara. Eh? VANESSA, hivi unaona uko sawa kabisa au unataka mimi nizungumze nionekane mkorofi?
Samahani. Nilienda kwa mama mdogo afu nilisahau kuacha funguo. Kwa utanisamehe.
VANESSA, VANESSA, VANESSA. Hivi ngoja kwanza. Ngoja subiri, ngoja tuende taratibu kwanza. Hivi VANESSA mimi unanichukuliaje? Eh? Hivi unahisi mimi ni punguani? Mimi na akili zangu timamu. Akili zangu zimetimia vizuri kabisa, afu mimi ni mtu mzima. Huwezi kunidanganya kitoto kama hivyo hata siku moja. Sio unaelewa vizuri VANESSA? Mama yako gani mdogo huyu ambaye wewe kila siku unatoka hapo unaenda kwake, kila siku unatoka hapo unaenda kwake. Yeye hatoki kwake kuja kwako kutembelea. Sijui kumuona hata mara moja. Mama mdogo gani wako huyo? Alafu kitu kingine, mimi VANESSA nimekutoa kijijini. Na kujua vizuri wewe hapa kijiji, hapa mjini huna ndugu. Eh? Huyo mama mdogo wako katokea wapi VANESSA? Mama mdogo wako katokea wapi huyo VANESSA? Au kama unataka tu ugomvi?
Kamondo.
Eh?
Eh? Ah, Kamondo. Ndo nini sasa? Eh? Ina maana kwa mimi sina ndugu, au sio? Nimetokea chini ya mti tu. Nimekuja tu ghafla ghafla tu. Acha mambo yako bwana. Nimeshakuomba msamaha, nisamee. Unataka niongee nini? Au umekuja tu kwa ajili ya kugombana na mimi?
Ngoja kwanza, subiri, ngoja twende taratibu kwanza VANESSA. Nisikilize kwanza mke wangu. Lengo langu mimi wala sio kugombana na wewe. Wala sio kuleta ugomvi. Mimi sio mkorofi hata kidogo. Mbona bwana, wala sitaki kukuuzi. Lakini pia hapa ndani VANESSA, mimi ni mwanaume. Mimi mtoto wa kiume. Siwezi kukubali kuona wewe unatoka tu unatoka tu unatoka tu everyday unatoka tu unatoka afu eti fresh baridi poa haina noma. Mimi nitakuwa ni mwanaume mpumbavu. Mimi lazima nitimize wajibu wangu kama mwanaume ndani. Lazima nikuambie VANESSA, eh? Hautendi haki kabisa, unakosea sana, unanikosea sana VANESSA. Unanikosea sana. Wala sio haki, utendi haki. Yeah.
Ah, basi sawa. Umeniambia na mimi nimekuitikia. Nimekuomba samahani. Kama hutaki samahani yangu basi. Kama unataka tugombane, tugombane mpaka asubuhi.
Sasa bado Dolegumba, mimi kuna issue nataka unishauri ndugu yangu. Kwa sababu ya asilimia kubwa wewe ndo kama msiri wangu. Kusema tu ule ukweli, Vanessa amebadilika sana. Yaani shemeji yako Vanessa hata shinda kuelewa kwa nini amebadilika kiasi hicho. Sikutegemea kama hivyo. Sasa hivi anatoka anavyojisikia. Anaweza akatoka asubuhi akarudi jioni. Akirudi jioni nikimuuliza basi ni ugomvi. Siku hizi mpaka chakula muda mwingine nikisikia njaa mpaka nipike mwenyewe. Nisipopika mimi chakula basi ujue siku hiyo nashinda njaa. Umeona bwana? Mimi nashindwa kujua kwa nini au kuna kitu nimemkosea. Yaani nashindwa kujua. Alafu na mimi nikifikiria kwenye kumbukumbu zangu sioni nilichomkosea. Umeona bwana? Yaani kiukweli Dolegumba mimi mpaka nafikiria mpaka nakonda. Yaani nimekuwa mtu wa stress, nimekuwa mtu wa mawazo. Mapenzi yamekuwa yananisumbua sana. Kwa nini mke wangu ananifanyia hivi? Nimekaa nalo, nimekaa nalo, nimekaa nalo kama mtoto wa kiume. Nimejitahidi kulimeza lakini nimeona sasa ninapoelekea litanishinda, nitapasuka. Kwa hiyo nimekuja kwako ndugu yangu Dolegumba unishauri.
Kamondo, unajua wewe ni rafiki yangu na hakunanga kitu tunafichana mimi na wewe. Ukiona jambo langu unaniambia, na mimi nikiona jambo lako nakuelekeza. Vivyo hivyo hata tukikoseana tunakuwa tunapendana kuweka sawa na maisha mengine yanaendelea, kwa sababu hatujui kesho yetu. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Inawezekana kabisa 100% mimi matokeo yako ya hapo nyumbani na hizo vurugu mimi nayafahamu vizuri sana. Chanzo chake ni nini? Ila mimi ni mwanaume Kamondo, ni mtoto wa kiume. Kabla sijaongea kitu chochote lazima nikitekenye kwanza, nikiangalie kimekaa vizuri, kinapendeza, kimesimama. Je, kisema hiki katika jamii kitachukulika vipi? Ndio mtoto wa kiume alivyoumbwa na akawekewa chake hapa kwenye koromeo. Kabla hujaongea neno lazima utafakari bila kupepesa macho, kwa sababu ushaelewa na ushajua situation yako jinsi ilivyo. Mimi lazima leo nikuchane nikwambie. Niliacha hivi kwa sababu ningelikwambia mwanzo kabla wewe hajaanza kukutokea, ungekuja kusema Bandidu muongo, ungekuja kusema Dolegumba yule muongo. Umeona? Lakini kiukweli mimi najua tatizo ni nini. Sasa ukweli uliopo na haya matatizo yote yanakutokea, sababu kuu ni yule kijana Niva, yule kule bondeni ambaye ndo Master Jim. Niva ndo chanzo cha matatizo ya familia yako. Mke wako Vanessa anatembea na Niva. Kama unamfahamu yule kijana Master Jim kule bondeni.
Hebu ngoja kwanza, subiri kwanza, ngoja tuende taratibu kwanza. Hapo hapo kwanza. Hivi Dolegumba hivi unaweka unachokiongea? Unamaanisha kuna unachokizungumza Dolegumba?
Kamondo, usio unapenda kuigiza kwenye maisha. Wewe umekuja hapa uko serious na mimi umenikuta niko serious. Hakuna anayecheka hapa, hakuna anayefanya masiala. Tupo kwenye ngoma, tupo kwenye kikao ambacho umekuja kuniomba ushauri. Siongei kwa masiala, siongei kwa utani. Nakwambia kitu ninachokifahamu. Na unajua fika mke wako kabisa ni rafiki wa Siwema. Na wewe unafahamu mimi natembea na Siwema. Na Siwema mimi nilivyomkamata hivi, nilivyomng'ang'ania hivi, Siwema nilivyomchanganya. Akiona kitu hata kwenye TV lazima aje anisimulie. Bandidu, mpenzi wangu Dolegumba, nimeona hiki na hiki, nimeona hiki na hiki. Lazima anambie, mimi najua kila kitu. Siwema kanihadisia mwanzo mpaka mwisho. Ngoja nikuonyeshe kitu hapa, nikuonyeshe kwamba nilivyokuwa mtu mbadi sana, yani nilivyokuwa mtu mbadi. Unaona muuni ninavyodeka hapo kwenye jombo hilo? Hai. Bonge la jombo kwa kutolee bana, uchelewe kupagawa. Twende ndani. Yaani leo nilijipanga makusudi nikasema akija tu mimi nabonyeza ti, hapo najifanya kama sioni, namuonyeshea hivi.
Unaona hivyo kwa deka deka hapo na mienda mienda kwenye kitanda pale.
Toka unanifanyia unaniambia unajipinda ndani na unanifanyia vitu vya ajabu ajabu, kumbe pembeni ukawa unanichiti.
Ah, ushaanza habari zako. Huyo mimi kwanza mimi msela unajua. Sifagilii toto, sifagilii misumari unajua mwisho wa siku. Unajua eh?
Wewe sema hivyo hivyo, usije ukanifanyia mambo kama VANESSA.
VANESSA Mdee wa Jux au VANESSA wa yupi?
VANESSA huyo huyo
Wa Jux.
wa Kamondo.
VANESSA Kamondo afanyaje bwana?
VANESSA anatoka na Niva.
Ah, wewe naye mbea eh. Yaani sasa hapa yani unataka kufanya kama Juma Lokole na Ambaruru hapa.
Kwa hiyo na mimi Mbeya.
Ah. Mimi namjua VANESSA shemeji yangu anatembea na Kamondo. Wewe unaniambia au Kamondo ndo kageuka Niva.
So wewe endelea kuwa mbishi hivyo hivyo. Na huo mpango umeufanya mwenyewe.
Mpango gani?
Huo VANESSA kutoka na Niva.
Yaani wewe ndio mwasukia mipango, si ndio?
Mimi Niva alinifuata akaniambia anamtaka VANESSA.
Alafu ikawaje?
Mimi nikamfuata VANESSA, nikamwelekeza na yeye kwa tamaa zake za kutaka hela, kwa sababu mumewe amnunulie losheni, ampe hela matumizi, akamkubalia.
Shoga yangu. Yaani kwanza naomba nikushukuru. Nakushukuru kwa kunipatia lile danga. Mwenzangu mwanaume anajali. Mwanaume ananipenda mpaka nahisi kuchanganyikiwa. Yaani natamani kujiteka mwenyewe shoga yangu. Nikifanya tu hivi kidogo po, mwanaume kashakuja miguuni mwangu. Unasema nini mke wangu? Nakupenda. Yaani hizo nakupenda mpaka sasa hivi nishazizoea, naziona kawaida.
We. Ila shogangu mimi nakushauri kuwa makini na huo mchezo unaofanya. Maana saizi kuolewa bahati.
Unaongea nini?
Mimi naogopa shemeji asije akaja akajua akawa mengine.
Achana naye bwana yule. Sasa ana nini? Hivi unavyofikiria wewe, mimi nilikuwa ni mwanamke wa kuolewa na Kamondo? Mimi sio mwanamke wa kuolewa na yule mwanaume. Basi tu ndo hivyo, yani mwenye najijutia, najilaumu. Yaani sasa hivi ndo najuta kwa nini nilimkubalia yule mwanaume mpaka kunioa.
Ila shogangu saizi umependeza. Mimi mwenyewe nakuona ni mpaka natamani. Lakini tu kuwa makini mumeo asije akajua.
Ninavyokuambia hatari. Hivi unajua ninavyokuambia hatari?
We.
Bwana nakwambia anawezeseka, ananipenda mpaka anahisi kuchanganyikiwa.
Usiniambie.
Hapa anataka tuishi wote muda wowote. Ananiambia ondoka kwa mume wako na mimi hata sijali, ikifikia huo wakati mimi naondoka tu. Kamondo ndo nani? Kitu gani? Hawezi kunipa chochote. Mimi mwanamke mzuri nilivyokuwa kwa Kamondo, Namng'ang'ania Kamondo tu kila siku kila siku, Kamondo Kamondo, tunashinda wote hapo. Nilikuwa navaa hivi shoga.
Shogangu saizi nakuona umependeza, umedamshi.
Nilikuwa na nawili namna hii shoga.
Yaani saizi mtoto mtoto kweli kweli, yale madela yote saizi hayapo. Ila tu nakusii. Yaani nakusii shoga yangu asije akajua, maana mimi ndo mpambe. Maana mimi ndo nilokufanyia huo mpango.
Shoga yangu hata hilo usijali, nikutoe hofu tu, hawezi kujua. Na hata pia akijua mimi kwangu hainisumbui.
Ah, ina shida.
Sababu najua nishapata pumziko lao.
Ah bana, mimi nashukuru bana.
Shoga yangu bana baadaye.
Ah, karibu tena. Ah. Ila tu sijui ukaenda kumwambia Kamondo.
Yaani huyu Niva huyu Master Jim huyu ndo anatembea na VANESSA afu kisa hela sasa. Sasa ana hela gani? Watu tunaenda tunapiga push up kwa siku unatoa 2000 unamaliza siku nzima. Ana hela gani sasa za kumlegeza mtu?
Wewe endelea kukata, wewe endelea kubisha, ila tu usije ukanichiti. Si unajua mimi nakupenda.
Da, sema nini? Mungu ambaye yenyewe mmefanya vitu vibaya sana. Mungu anaoneni. Wewe kabisa unajua kwamba VANESSA anatembea na Kamondo. Afu wewe mwenyewe umekuwa yani ndio umekuwa kuwadi umeenda kuwaunganisha. Hivi kweli hata Mungu anaweza akakusamehe dhambi kama hii?
Sasa mimi ningefanyaje? Wakati akaniambia mimi nikamfikishia na yeye kakubali. Ila tuachane nao. Si mradi maisha yetu yanaenda. Sawa. Wao watajua wenyewe.
Wewe ukimkuta Kamondo kanikuadia mwanamke unaweza kaelewana naye?
We
Unaona kumbe inauma. Sio jambo jema mlolifanya lakini fresh.
bana, wewe achana nao. Kila mtu na maisha yake. Si mradi maisha yetu yanaenda basi.
Ah, unayasukuma uongo. Sasa fanya hivi, mimi mwenyewe hapa kwanza nina njaa. Umeletea ubuyu wa moto na ulamba lakini huku tumbo nasikia njaa inauma.
Ushaanza.
Bwana nisonge hata ugali basi afu mimi naenda kufuata dagaa pale na mboga ya majani nakuja tunakula, tunakitoa kitu au unasemaje bali?
Ah, sawa.
Ah.
Na maharage.
Ah. Unacheja eh. Maharage juzi umenipigia maharage na mboni nyeusi. Sitaki kwa kweli kwa maharage.